إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, leo nimependa tukumbushane umuhimu wa masahaba katika umma huu. Na kwa nini nimependa kukumbushana somo hili? Kwa sababu hawa ndio ambao Qur'ani ilipokuwa ikishuka ikiwataja waumini, manake inawalenga wao moja kwa moja kwanza. Yani wanazungumza na Qur'ani inashuka inazungumza nao. Wakaipokea Qur'ani wakiwa wanaipokea inaongea nao. Na watu hawa Allah akawatakasa kwenye Qur'ani. Lakini kimepita kipindi sasa hivi wanapatikana watu wanaweza kujaribu kukubabaisha kwa historia mpaka ukaona kama kweli maneno anayokuambia. Sasa nikapenda niurudishe umma uiangalie Qur'ani kwanza inawatizama vipi, ili mtu akikuletea historia, historia ni watu wameandika, tarehe wameandika watu. Sasa Allah anasemaje kuhusu hawa watu na we unasemaje kuhusu hawa watu? Tushike lipi? Ndio lengo la somo hili. Kipindi hiki tayari wimbi kubwa la kuwa kuna watu wanajaribu kuwasema sema vibaya watu ambao Qur'ani imekwisha wasema vizuri. Watu wanawatoa peponi kuwaingiza motoni, Qur'ani imeshawaingiza peponi watu tangu wako hai. Hizo aya nataka uzishike ukae nazo kichwani, ili mtu akikujia tu akikwambia huyu bwana alifanya kitu gani kitu gani, wewe unasema lakini Allah alisema hivi, nishike lako au lake. Hiyo ndio sababu ya somo hili. Ndugu zangu, hebu tuiangalie aya ya kwanza moja kwa moja inakwenda kwenye Qur'an. Moja kwa moja. Aya ya kwanza tutakaoisoma leo tuisome ni Suratul Maida aya ya 3, wakati Allah akituambia ujumbe wa mtume umekamilika. Siku ile akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Siku ya leo, siku hiyo iliyokuwa Qur'ani inashuka aya hii, siku ya leo Allah anasema nimekamilisha kwenu dini yenu. Ilikuwa ni siku Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuko katika hija, siku ya Arafa. Mungu anazungumza na waumini, siku hii ya leo nimekamilisha dini yenu. Nataka ujue wale wanaoambiwa siku ile wamekamilishiwa dini, mimi na wewe tulikuwepo? Tulikuwa hatupo, eh? Sasa ile speech ilikuwa imewalenga watu gani siku ile? Maswahaba wa Mtume. Leo nimekukamilishieni dini yenu. Yatie kichwani vizuri. Wa atmamtu alaikum ni'mati, Allah anasema, na nimekamilisha juu yenu neema yangu. Amekamilisha juu ya nani siku hiyo Allah akizungumza? Masahaba. Mimi na wewe tulikuwa bado hatupo, hatujafikishiwa ujumbe huu. Waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia, anayesema nimeridhia ni Allah, nimeridhia kwenu huu Uislamu waliokufundisheni mtume huu ulioanza tangu huko kwa Adamu, nimekwisha ridhia kwenu uwe ndio utaratibu wenu wa maisha. Imekaa vizuri hiyo aya? Allah anaongea na watu gani siku hiyo? Maswahaba.
Aya nyingine ni sura Al-Hujurat, anasema hivi kwenye aya ya 7, walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana, lakini Allah ameipendezesha imani kwenu. Haya maneno sio maneno madogo. Allah ameipendezesha imani, ameifanya ipendeze imani kwenu. Kwa kina nani? Habbaba ilaykumul iman wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba imani kwenye mioyo yenu. Sisi bado hatujaja. Wanaozungumziwa direct speech ni kina nani? Akaipamba Allah hii imani kwenye mioyo yenu. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, akachukiza Allah. Allah mwenyewe akafanya ichukize ukafiri, uchukize kwenu, na uasi uchukize kwenu, haupendezi. Aliyefanya hivyo ni Allah, akafanya ukafiri na uasi kwenu haupendezi kabisa. Hivi Allah akishakipamba kitu kwako, huoni kama umefaulu? Amekifanya kitu fulani, uasi haupendezi kwako wewe. Akasema ulaika humur rashidun. Baada ya kutoa sifa hizi, kuipamba imani kwao, kufanya uasi uchukize na ukafiri, akasema watu wakishapata sifa hizi, ulaika humur rashidun, hao ndio walioongoka. Anayetaja sifa za uongofu ni nani? Anaowasifia kuongoka kipindi hicho ni nani? Hawa niliowapambia imani nikafanya ukafiri uchukize, watu hawa ndio walioongoka hawa. Hiyo inaitwa tazkia, hiyo kutakasa. Allah amewatakasa watu hapo. Inakaa vizuri. Hawa watu ndio walioitwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka nikuulize swali, hivi aya hii Allah anaposema nimekamilisha dini kwenu, nikaridhika Uislamu uwe ni wenu, dini yenu, taratibu ya maisha, Abubakar atakuwa alikuwa yumo katika hawa au hayumo? Yumo. Allah anaposema nimefanya dini ipendeze kwenu, imani ipendeze kwenye mioyo yenu, Abubakar yumo hayumo? Nimefanya ukafiri uchukiwe ndani ya nafsi yenu. Mungu anasema nimefanya ukafiri uwe unachukiwa na uasi kwenye nafsi zenu. Abubakar yumo hayumo? Safi sana. Twende mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu watu hawa katika surati Tauba aya ya 100. Suratu Tauba aya ya 100 anasema hivi: wasabiquna alawwalun minal muhajirin wal ansar, na wale waliotangulia kwanza katika Uislamu, waliokuwa wa mwanzo kuingia katika Uislamu, minal muhajirin wal ansar, katika watu waliofanya hijra na ansar. Muhajirin ni watu waliotoka Maka kukimbilia Madina, wal ansar na wale waliokuwa wamewapokea watu wa Maka wakiwa ni watu wa Madina. Sawa sawa. Kuna wa mwanzo walioingia katika Uislamu muhajirin, kuna na wa mwanzo walioingia Uislamu wakiwa ni katika ansari. Sawa? Kabla sijaenda mbele, nataka tuchambue haya maneno. Wewe unamjua mtu wa kwanza kuingia katika Uislamu ni nani? Maana kuna sifa zitatajwa hapa. Wale wa mwanzo kuingia katika Uislamu, katika muhajirin na katika ansar. Halafu ikaja walladhina tabauhum, tutawazungumza. Kuna maneno Allah anasema watu hawa radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Mimi ninavyofahamu mimi, manake nimeuliza swali hamkunijibu, ninavyofahamu mimi, kama sivyo mtaniambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar alikuwa ni rafiki yake kabla hata hajafanywa utume, ndivyo sivyo? Siku alipokuwa mtume tu, alipofikisha utume nyumbani kwake, mtu wa kwanza katika wanawake kuamini ni mkewe Khadija. Sawa? Kwa hiyo yumo Khadija, hasemwi vibaya na mtu, mtu mzuri, hana shida, hakuna mtu anamsema vibaya. Katika wanaume mtu wa kwanza mtu mzima aliyeslimu ni Abu Bakar.
Ndivyo sivyo? Na katika vijana ni Ali bin Abi Talib na Zaid aliyekuwa ni mtumishi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo sivyo? Sasa Abu Bakar ambaye dunia leo kuna watu wanamsema sema vibaya, ni wa kwanza katika Uislamu, sie? Wa kwanza eh? Sasa Allah anasema wale wa mwanzo kuingia katika Uislamu katika Muhajirina na Ansar, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata wao baadaye, biihsanin, kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Kwa hiyo katika walioridhiwa Abu Bakar yumo hayumo? Yumo eh? Abu Bakar katika historia yake, siku aliyosilimu tu, aliposilimu tu baada ya kutangaza shahada tu, katika kazi kubwa sana aliyoifanya alipoondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi amewakinaisha watu watano, amewaingiza katika Uislamu yeye. Kwa hiyo kuingia katika Uislamu kuna watano wakaingia mikononi mwake, watakuwa nao ni katika sabiquna alawwalun, ndivyo sivyo? Wa mwanzo walioingia katika Uislamu. Alikuja na Uthman bin Affan, akaja na huyu tajiri mkubwa alikuwa nani? Abdurrahman bin Auf na Talha bin Ubaidillah na wengine wawili, watu wawili wengine aliokuja nao yeye. Hawa watu watano aliowaleta Mtume nani Abu Bakar as-Siddiq, wao nao wamo Saad bin Abi Waqas ndio eh? Na Said bin nani? Na Said bin Zaid. Hawa watu wamewaleta Abu Bakar ni Siddiq, wamesilimu mikononi mwake. Ikitaja aya as-sabiquna al-awwalun, manake kuna watu muhimu, figa za mbele mbele ambazo nazo zinasemwa vibaya. Mimi nataka nzitaje zile. Abdurrahman bin Auf, sawa sawa, hasahauliki. Tuko vizuri? Ewa. Na wote hawa ni mubashirina bil janna, sawa sawa eh? Sasa Allah anawataja watu hawa wameingia peponi kwa sababu amewaridhia kwanza, radhiyallahu anhum waradu anhu, Allah amewaridhia nao wakamridhia. Ukisharidhiwa na Allah, ili uwe umechukiwa baada ya hapo, si lazima ije aya, au sio? Sasa kama haikuja aya kusema Allah alipowaridhia alafu aliwachukia baadaye, wewe utaweza kusema kitu? Si utakuwa umepingana na aya hii? Ukipingana na aya wewe unakuwa nani? Kuwa makini. Yani ukiwasikia watu wanasema vitu hivi, wanamsema sema Abubakar vibaya, yani moja kwa moja mtuhumu kwenye Uislamu huyo. Sawa sawa. Allah ametangaza amemridhia, nao wakamridhia. Tuko vizuri? Ewa. Si hilo tu, wa a'adda lahum jannatin, Allah akawaandalia pepo. Anatangaza pepo kabla hawajafa. Tuko vizuri? Akija mtu na maandiko yake mengine yakipingana na haya, si unamtupia mwenyewe usoni, kwa bwana ondoka nayo haya. Haya ni fai haya. Allah anasema amewaandalia pepo, wewe unawatia motoni. Tajri tahtaha al-anhar, inapita chini yake pepo hizo mito. Dhalika alfawzu khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kukubwa. Tuko pamoja? Naam. Ni aya hiyo. Tuangalie aya nyingine. Aya nyingine ni Surat al-Fath aya 18. Allah anasema hivi, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kwa hakika Allah aliwaridhia waumini wale, utawajua kina nani. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati ule wakifanya bai'a na wewe mtume, mkataba fulani wewe wanafanya na wewe, tahta shajara, chini ya ule mti. Manake pana tukio hapo eh? Tukio la Watu fulani waumini wamefanya bai'a na Mtume chini ya mti. Allah anasema Allah aliwaridhia waumini hao, tutawajua. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah akajua yaliyomo ndani ya mioyo yao, ndio maana akawaridhia. Faanzala sakinata alaihim, akashusha utulivu kwao, hawana wasiwasi. Sikiliza hao waumini wenyewe. Ilikuwa hivi, kipindi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameondoka Maka kuelekea Madina kwa kuhama, alikuwa yeye na Abu Bakar walipohama pamoja, sawa? Na alitangaza kuwatangazia maswahaba, muhame kwa siri siri, toke hapa mwende Madina. Watu wakahama kwa siri kwa siri kwa siri mpaka mwisho wakajulikana kama wanahama. Kipindi cha kuhama kwa siri, Umar ibn al-Khattab yeye naye alikuwa ameshasilimu. Manake katika mwanzo mwanzo kusilimu tumewataja wale aliokuja nao watano Abu Bakar, lakini Umar naye alisilimu ni wa mwanzo mwanzo. Kuna tukio Umar alikuwa kuna siku anataka kumuua Mtume, wameshapatana na Makuraishi, Muhammad anawakera, anataka kwenda kumuua. Yeye akachukua dhima, mimi nitafanya kazi hiyo. Wakati anataka kwenda kuifanya hiyo kazi, ana hasira, yuko njiani, ameagizwa kwamba Muhammad na watu wake utamkuta kwenye nyumba ya nani? Al-Arqam. Anakwenda akakutana na bwana mmoja aliyekuwa ameshasilimu siku hizo naye kwa siri siri. Akamwambia, Umar, mbona unaonekana kama una fadhaa fulani, una nini? Akasema, namfuata Muhammad popote alipo, tuondoe kero yetu. Yule bwana akamwambia, Muhammad lakini utamuweza kweli, ana ulinzi? Akasema, nini unanitisha kitu gani? Au na wewe umeshaingia kwenye dini yake, nianze na wewe? Akajua oh, kesi ishakuwa mbaya. Akamgeuzia kibao ili amuondoe asielekee kule. Akamwambia, mimi nikwambie kitu kimoja kizuri zaidi cha kuanza, niambie. Badala ya kuanza na Muhammad, ungeanza na dada yako Fatima binti al-Khattab, ameingia kwenye dini yake. Unaniambia kweli? Ndiyo. Akageuza anakwenda kwa Fatima sasa. Kwenda nyumbani kwa Fatima, anafikia mlangoni, anasikia kuna watu wanasoma Qur'ani kule. Khubaba anawasomesha watu Qur'ani ndani. Sukuma mlango kwa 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 kwa. Omar, bwana msomeshaji wa Qur'ani akaingia chini ya mivungu huko, wengine wakapotea, akabaki shemeji na dada. Wakamfungulia, akaingia. Nimepata habari yako, umemfuata Muhammad. Basi Fatima bila woga akamwambia, hivi Muhammad akiwa yuko sahihi kuliko wewe, kwa nini asifuatwe? Unasemaje? Piga kofi moja. Akamkata kofi kali sana. Alipompiga bado akamuona anarudia vile, hata ukinipiga, kama Muhammad anachokisema ni sahihi, kwa nini asifuatwe? Sahihi kuliko maneno yako. Na shemeji yake naye akajikuta amesema maneno yale, naye sukuma huko. Sasa alipoona hawajali tena, hawana uoga wala hawamuogopi, bado anarudia yale maneno, akasema, nimesikia mkisoma soma kitu hapa, hebu nipe. Akamkuta anayo karatasi fulani mkononi, lete hiyo. Bado Fatima ana ujasiri, akamwambia, we mtu mwenyewe najisi kwanza, nenda kaoshe mikono, labda nitakupa. Umar akaona leo haogopewi hata kidogo, akaenda akanawa nawa huko, nipe. Kuja kupewa karatasi ile, kuiangalia, imeandikwa sura Taha. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kiarabu ni lugha yake fasaha. Kaangalia maneno yale na mtiririko wake na yanavyotoka, akasema, haya maneno sio ya Muhammad haya. Amechoka mwenyewe, akathibitisha maneno haya sio ya Muhammad, nielekezeni kwa Muhammad mimi nikajisalimisha. Aliposema vile, bwana yule alikuwa akisomesha watu amejificha mvunguni huko, naye akatoka. Akamwambia yuko pahali fulani, nenda. Walipiga takbiri manake, wakamwambia nenda bwana. Umar bin Khattab akaenda mpaka nyumba ile ya Arqam. Kufika pale akagonga mlango, waliochungulia wakamuona ni yeye, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Umar amekuja na upanga. Akamwambia mwachieni tuingie.
Na siku hiyo ilikuwa tayari Hamza naye ameshaslimu. Kufika Hamza akasogea mbele, wakabana upanga wake ule na wakamwekea upanga hapa, wakamshika wanampeleka kwa Mtume. Mtume akamwambia mwachieni, mwachieni. Wakamwacha. Akaja akamwambia nimekuja kujisalimisha. Akatoa shahada. Naye manake katika wale sabiquna alawwalun yumo. Ndivyo sivyo? Allah ameshatangaza radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, yumo Umar. Tuko vizuri? Na katika kuhama Umar ana tukio lake la ajabu, manake minal muhajirin wal ansar, waliohama wameridhiwa na Allah. Kuhama wakati Mtume amemwambia hameni kwa siri siri, Umar hakufanya hivyo. Umar alikwenda mpaka kwenye Al-Kaaba kwanza akafanya tawafu. Wakamwangalia. Ile tawafu kwa Makureishi ilikuwa sio tatizo, manake anafanya mtu yoyote aliyeslimu na asiyeslimu, kwao tawafu ilikuwa bado ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu bado kuna mila ya Nabii Ibrahimu inafuatwa. Wakamwangalia amefanya tawafu, alipomaliza sasa ndio inakuja taarifa ya kuslimu kwake. Oya washikaji wamekaa pale. Nini tena? Nataka niwaambie hivi, mimi leo naondoka naelekea Madina, nimeshamfuata Muhammad. Sasa kama kuna mtu anataka mke wake awe mjane, anifuate huko jangwani huko. Kama kuna mtu anataka watoto wake wawe mayatima, mimi ndio ninakwenda zangu huko, anifuate huko nje ya mji huko. Jamaa wanatazamana tu. Imekuwaje tena? Hakufuatwa na mtu. Allah anasema laqad rad, anasema kuhusu ile wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari. Umar yumo hayumo? Yumo. Haijafutwa hiyo aya mpaka mtume ameondoka, haikuja aya nyingine ya kuonyesha kwamba Allah aliwachukia baada ya kuwaridhia. Tuko vizuri? Sasa hapa tulikuwa tunazungumza kadhia kwamba mtume alipokuwa ameshahamia Madina, na watu wengi wameshahamia Madina, aliota siku moja kwamba amekwenda Maka kufanya tawafu, kufanya umra. Sijui naanza kuzeeka, naona nasahau sahau sana. Alikwenda ameota amekwenda Maka kufanya nini? Umra. Tuko vizuri eh? Alipoota amekwenda kufanya umra, na ndoto za manabii ni wahai yule, akawaambia jamaa zake, akawaambia maswahaba, nimeota tumekwenda kufanya umra tena tuko wengi. Wakafurahi sana, akajua tunarudi kwenye mji wetu taratibu. Siku ilipofika sasa ya kwenda kule, wakatoka kwenda kufanya umra kweli, wameshajiandaa mavazi ya kwenda kufanya umra. Wakaenda mpaka wakafika sehemu inayoitwa Hudaibia. Eneo lile Mtume akawaambia wapige kambi zao, waweke mahema, wapumzike pale. Mtume akamtuma Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aende kutoa taarifa Maka kwamba Muhammad amekuja na watu wake kwa ajili ya umra, sio vita. Hakuja kufanya fujo wala kupambana na mtu, ni kwa ajili ya nini? Umra. Kwa hiyo nyumba hii kwa umra hazuiwi mtu, mwacheni. Amekuja kutoa taarifa hiyo. Alipopeleka ile taarifa akachelewa kurudi. Amechelewa kurudi. Unajua palipo na watu wengi huwa panaanza maneno tu, sawa? Na pale palikuwa pana watu zaidi ya 1000 kama na 400. Pakaanza maneno, mbona Uthmani, mbona amechelewa? Watakuwa wamemuua hawa. Yakaanza kwenye mahema huko, hawa wamemuua hawa. Lazima asingechelewa kurudi. Yale yakaanza anza, watakuwa wamemuua bwana, hapa ondoki mtu hapa, wamemuua. Ikaanza ikaanza mpaka ikawa imefika kwa Mtume katika sura hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatisha yale mazungumzo, akawaita, tumemtuma mjumbe wetu huko, hajarudi. Ikitokea kuwa wamemuua, nataka niwaambie kitu. Wote walio pamoja na mimi ni lazima wakubali mkataba wa kwamba watapigana mpaka tumalizike hapa, Na wala hawakwenda na silaha kwa ajili ya kwenda kufanya umra, hakuna kuchukua silaha. Silaha walizonazo mtu ni kisu tu. Kisu ni cha kusaidia njiani, sio silaha hiyo. Ni kisu tu, kwa shida tu kinatumika, lakini sio haitwi wamechukua silaha ya vita. Mko tayari? Tuko tayari. Mtume akaweka mkono pap. Kuweka mkono, watu wanakuja kuweka mkono, ndio bai'a yenyewe, mkataba huo wa mapambano. Sawa? Wakaweka mikono pa pa. Idadi ikiwa kubwa wanaondoka, mkono wa mtume bado upo, wanakuja wengine kuweka. Akaweka na mkono wa pili akasema na huwa Uthman. Sawa? Mkono wake mmoja wa kwake mtume, wa pili wa Uthman. Wakaendelea kuweka mikono wote, kila watu, mpaka watu wote wakawa wameweka mikono kwamba wamekubali haondoki mtu mpaka kijulikane. Imma hiyo habari mpaka Mungu alete ufumbuzi wake mwingine. Watapambana kwa hali yoyote, hata mikono mitupu. Walipoweka mkataba huu, Allah akaurekodi kwenye Qur'ani, akashusha laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah aliwaridhia waumini wale waliokuwa pale. Idh yubayi'unaka, wakati wakifanya bai'a na wewe, tahta shajara, chini ya mti ule. Fa'alima ma fi qulubihim, akajua Allah yaliyomo ndani ya mioyo yao, wameamua kutii, kufa kupona, vyovyote. Tuko vizuri? Faanzala sakinata alaihim, Allah akashusha utulivu kwao, hawana wasiwasi, wako tayari kwa lolote. Sawa sawa? Imekaa vizuri haya. Swali linakuja, hivi unadhani kwenye hiki kipindi Abubakar atakuwa hayupo? Yupo. Umar fursa kama hii hayupo? Yupo. Kina Abdurrahman bin Auf wote wapo. Tuko vizuri? Ndio sabiquna alawwaluna walishiriki na tukio hili, walikuwepo. Uthman bin Affan ndiye aliyetumwa huko, manake naye yumo hayumo kwenye tukio hili? Yumo. Sasa akitokea mtu leo akakwambia Uthmani ana matatizo, wakati Allah anasema aliwaridhia waumini wale, wewe utamchukua yeye mwenye maneno hayo au haya? Akikwambia Abubakar alipata matatizo baada ya mtume kufa, hakumtii, Allah ametangaza kumridhia, lakini laqad radiya Allah, Allah amemridhia, wewe unasema amefanya vitu sio sawa sawa. Hivi Allah alikuwa hajui kama atafanya hivyo vitu sio sawa sawa? Anatangaza kumridhia. Inaeleweka haieleweki jamani? Yaani Allah mwenyewe anasema mimi nimemridhia huyu. Leo hii baada ya miaka mingi mtu anakuambia huyu mtu lakini baada ya kufa alifanya vitu vya ovyo ovyo. Unasema kwa hiyo ile aya Allah aliposema amemridhia alikuwa hamjui? Hakujua, wewe ndio unajua? Umeeleweka eh? Ewa. Nataka mfahamu vitu hivyo. Hizi aya zikisomwa wanatajwa watu. Watu hawa ndio Allah amewataja kwa sifa hizi nzuri. Leo anakuja mtu tu anakuambia hivi, anakuambia kwa mfano hivi, kama Abubakar alikuwa mtu mzuri kweli, anampenda mtume, siku mtume amekufa, unajua kama hakushiriki kumuosha? Alikuwa ametingwa na mambo ya uongozi. Mtu anakuambia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unataka kutuambia nini bwana? Maana yake ni kwamba hiyo mnasema ni rafiki yake wa karibu, rafiki yake wa karibu amekufa, yeye anashindwa hata kuwepo karibu kumuosha, anatingwa na mambo ya uongozi. Hii falsafa hii wala sio. Na mimi nitaka kukurudishia. Hivi watu wanaoshiriki kumuosha maiti wa kwanza kabisa wa karibu ni kina nani? Ndugu zake. Sasa Abubakar na Ali bin Abi Talib, nani ndugu wa karibu kwa mtume? Abubakar alikuwa mkwewe na rafiki yake. Ali bin Abi Talib ni ndugu yake, na Al-Abbas ni ammi yake, ndio waliokuwa karibu kumuosha. Kosa liko wapi? Kwa hiyo watakuletea vitu vya historia, tarehe, walafu wanaitengeneza wanavyotaka wao kukubabaisha kama kuna kitu ukijui. Kwa hiyo usishike tarehe wakati kuna aya. Ndio somo langu ninakusudia hapo. Wakati iko aya, usiletewe tarehe kwanza. Utakuja kuambiwa kipindi cha mtume kufa kulitokea mapambano, Haya mapambano, hawa maswahaba wanaonekana walirtadi. Wewe unazungumza vitu gani? Allah ametangaza watu hawa amewaridhia. Aliowaridhia Allah hivi alikuwa hawajui hayo maneno unayosema wewe? Hayo ni ya kwako, unazungumza tarehe mlioiandika nyinyi, kumetokea hivi, kumetokea hivi, kumetokea hivi. Imam Shafi akielezwa kuhusu habari za vita vile walivyopigana maswahaba, akiulizwa unasemaje imamu kuhusu vita ile? Imam Shafi anasema Allah aliilinda mikono yangu haikuwepo kwenye damu yao, niingize ulimi wangu ni uchafue. Umeelewa? Mikono yangu haikushiriki vita yao, alhamdulillah. Leo wewe unataka kuniingiza ulimi wangu niseme huyu alipatia, huyu alikosea, inanihusu nini? Wao ndio waliokuwa wanajua mazingira ya vita, mimi sikuwepo. Tuko vizuri eh? Hivi ndio watu wakubwa walivyoona matukio. Allah amewatangaza watu, amewaridhia. Wewe unakuja kuzungumza maneno yako ya kufikirika, ya kuandikwa. Alikuja mjamaa mmoja katika hao watu wanaowasema vibaya maswahaba. Siku moja anakuja anasema iko hadithi inayomzungumza Aisha kwamba Aisha mwenyewe anaonekana kurtadi. Hao watu wanamsema mama Aisha amertadi. Hao watu hao. Hadithi hii inamzungumza Aisha kurtadi kwa sababu imemtoa wasfu wa mama Aisha, yeye amuiti mama, anasema mimi hiyo. Wa Aisha kuwa mbwa alimbwekea na kufanya nini katika vita ile, anahitaji hiyo vita. Nikamwambia kwa hiyo unataka kusemaje? Hadithi ile inamzungumza Aisha ni mtu wa motoni. Nikamwambia lakini mimi ninavyojua Aisha ametajwa na Qur'ani ni mtu wa peponi. Je, tukileta aya Aisha ni mtu wa peponi na wewe ukileta hadithi inayosema ni mtu wa motoni, vikiwa vimekaa pamoja tunachukua ipi? Kwa mfano kama wewe unaletewa aya inasema hivi na hadithi inapinga, utachukua ipi mwanzo? Kwa sababu hadithi huwa hazipingani na aya. Nikamuuliza swali hilo, na alikuwa ameleta kisa hicho mbele ya wazee wetu, maskini anataka kuwavuruga akili pale. Wazee wapo pale, anakuja na stori zake za ajabu ajabu, mpaka wazee wanastuka, hawajawahi kusikia maneno hayo. Aisha wa motoni, subhanallah, umeyapata wapi maneno? Hadithi ipo. Akaniambia hadithi hii hata Sheikh Kilemile anaikubali. Nikamwambia unamzushia, mimi siwezi kukubali maneno yako. Sheikh Kilemile siku hizo yuko anasema hata Sheikh Kilemile anaikubali, nimempelekea, hakusema kitu. Nikamwambia unamzushia Sheikh Kilemile, tuzungumze mimi na wewe, acha Sheikh Kilemile. Kama hadithi ikienda kinyume na aya utachukua nini wewe? Akasema aya. Nikamwambia soma Suratun Nur. Allah anasema hivi, al-khabithatu lilkhabithin. Naomba ufasiri wewe. Akasema vitu vibaya vyenye sifa ya kike vitakuwa kwa vitu vibaya vyenye sifa ya kiume. Nikamwambia haiwezi kufasirika, kwani wanawake wabaya wanastahili kuwa wanaume wabaya? Haiwezekani ikawa hivyo. Umeelewa? Yeye alikuwa anacheza vitu vibaya vyenye sifa ya kike vinafaa kuwa kwa vitu vibaya vyenye sifa ya kiume. Nikamwambia hayo maneno hayo hayawezi yakafaa kuwa hivi, wanawake wabaya wanastahili kuwa wa wanaume wabaya, haiwezekani hiyo. Akasema inawezekana. Nikamwambia basi fasiri hivi tutaelewa vizuri. Akasema wanawake wabaya wanastahili kuwa wa wanaume wabaya. Walkhabithuna lilkhabithat, na wanaume wabaya wanastahili kuwa wanawake wabaya. Nikamwambia mtume ni mzuri ni mbaya? Akasema ni mzuri. Kwa hiyo anastahili kuwa wanawake wazuri au wanawake wabaya? Akasema wanawake wazuri. Hapa anazungumzwa nani katika watu hawa? Akasema sijui. Nikamwambia subiri basi. Watayibatu litayibina, pia mwanzo akafasiri vile vile kiuni vile, na vitu vizuri vya kiume vinastahili kuwa vitu kwa vitu vizuri. Nikamwambia bwana fasiri watu. Akafasiri akakubali. Akafasiri na wanaume wazuri wanastahili kuwa wanawake wazuri, halafu na wanawake wazuri wanastahili kuwa wanaume wazuri. Nikamwambia hapa Mtume ni mzuri ni mbaya? Akasema mzuri. Kwa hiyo anastahili kuwa wanawake wazuri au wanawake wabaya? Akakubali wa wanawake wazuri. Akamwambia safi sana. Sikiliza aya hii iko kwenye Sura An-Nur, inaendelea inasema hivi: ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hao wametengwa na sifa hizi zinazosemwa na watu hawa. Unawajua watu hawa wanaozungumzwa ni kina nani? Akasema siwajui. Akamwambia sikiliza nikwambie, mimi nitakwambia. Kisa hiki kilikuwa kinamzungumza Aisha na wazazi wake na mtu ambaye alisingiziwa kuwa amezini naye, ndio kadhia. Sasa Allah anasema ulaika mubarraun, hao waliosemwa vibaya baya hao wametengwa na Allah na sifa zipi? Mimma yaqulun, na yale ambayo watu wanayasema. Manake Aisha hahusiki na uzinifu, na yule bwana aliyesingiziwa naye hahusiki, na hawa wazazi wake tuhuma zimekwenda kwao kwamba ni walezi wabaya. Wote wametengwa na sifa hizi chafu. Mpaka hapo mambo yanakwenda vizuri. Akasema sawa. Nikamwambia Allah anamalizia hivi, sikiliza, Allah anawaingiza peponi watu hapo. Lahum maghfiratun, ni wakwao msamaha watu hawa, wamesamehewa na Allah. Watu wakishasamehewa na Allah huwa ni watu wa wapi hao? Peponi. Sio hivyo tu, wamepata msamaha wa rizqun karim, na watapata riziki iliyo na sifa ya ukarimu. Riziki iliyo na sifa ya ukarimu itafute katika kila sehemu kwenye Qur'ani, sio duniani. Riziki karimu peponi. Riziki ya duniani haitwi karimu kwa sababu lazima utoe jasho ndio ule, au sio? Karimu sio mpaka umpe ndio akupe. Karimu anakupa tu. Peponi riziki yake sio lazima utoe jasho. Ukikaa hapa matunda yananing'inia pale, ukilitaka wewe unanyosha mkono linakuja lenyewe. Kutufuha dania, sawa sawa, matunda yenyewe yanakusogelea. Ndio peponi kulivyo, ndio rizqun karim. Nikamwambia hapa wameingizwa peponi hawajaingizwa? Akasema wameingizwa. Nikamwambia kwa hiyo hii hadithi uliyokuja nayo nenda nayo. Tuko vizuri? Ndio maana ya kukusomeeni aya hizi. Hizi aya zimewazungumza watu kwa uzuri. Leo watu wanakuja anakuletea sifa mbaya ya mtu fulani. Usichukue maneno yake ikiwa aya tayari unayo. Tuko vizuri? Twende na aya nyingine. Katika Surati Tauba, kabla ya Surati Tauba, Surati Al-Anfal aya ya 74, Allah anasema hivi: walladhina amanu, na wale walioamini, wahajaru, na wakahama, wajahadu fi sabilillah, wakapigana jihadi katika njia ya Allah. Wamehama na wakapigana jihadi. Kwa hiyo kuna muhajirina hapo wamepigana na jihadi, si ndio? Walladhina awaw wa nasaru, na wale waliowapokea wenzao wakawanusuru, ansari hao, si ndio? Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini kikweli kweli. Ukitaka waumini kweli ndio hao. Anayesema maneno hayo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika waliohama na kupigana jihadi, Abu Bakar yumo hayumo? Saad bin Abi Waqqas yumo hayumo? Abu Ubaida yumo hayumo? Hawa nani huyu Zubair yumo hayumo? Wote hawa hawatajwi vizuri, lakini hapa Allah anawataja vizuri, ulaika humul mu'minuna haqqan. Leo akija mtu akikwambia hawa sio, wakati Allah anasema wao ndio waumini kweli kweli, wewe utasemaje? Utashika maneno yake au haya? Haya. Sikiliza maneno mbele, anasema hivi, lahum maghfiratun, msamaha wa Allah ni wa kwao. Aliyesamehewa peponi sio peponi. Wa rizqun karim, atapata riziki karim. Hawa watu wametajiwa kuingia peponi kabla hawajafa. Aya zinawaingiza peponi. Tuko vizuri? Sasa ukimpata mtu anawaingiza motoni kwa maksudi, huyo ni mwenzio? Ni Muislamu? Yaani kuna wasiwasi. Kuna wasiwasi wa Uislamu wake. Huyu mtu wa aina gani? Pandikizi huyu au kitu gani huyu?
Sasa nao watu mimi ambao huwa wana makusudi ya kuwaingiza wao motoni, niwaonyeshe au hamtaki kuwaona? Mnataka kuwaona? Hawa wanawaingiza motoni makusudi. Uislamu wao hautimii mpaka washahadie kuwaingiza motoni, ndio unatimia.
إيمانه بولاية آل محمد عليهم الصلاة والسلام.
Sikiliza shahada yao wakishahadia kuingia kwenye Uislamu.
وراء من أعدائهم. نفخر أيضا بأن نستقبل أخا عزيزا آخر، هو فرنسي من أصل مغربي من الدار البيضاء، صحيح؟
نعم أحسن.
واسمه إدريس. هو أيضا يدخل الإسلام الحق لأول مرة، أي ولاية آل محمد عليهم الصلاة والسلام، وله قصة كذلك في هذا الشأن يبلغنا إياها تاليا. وجريا على العادة نعقد مجلس البركة هذا لتلقينه شهادة الإسلام وحدانية الله تبارك وتعالى والنبوة والرسالة لسيد الأنبياء وخاتمهم محمد صلى الله عليه وآله، والشهادة بإمامة وولاية الأئمة الأطهار عليهم الصلاة والسلام، ثم الشهادة على أعدائهم عليهم اللعنة والعذاب بأنهم في النار، ونشهد الله على أننا نبرأ إليه منهم.
Sikiliza shahada hiyo, wanaita shahada ya Uislamu hiyo.
فقل يا أخي الكريم على بركة الله تعالى: أشهد أن لا إله إلا الله
Shahada inaanza, shahada yao ya kuingia kwenye Uislamu iko hivi.
أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له،
وحده لا شريك له،
لا شبيه له ولا نظير
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله
أشهد أن محمدا رسول الله،
صلى الله عليه وآله، وأشهد أنه سيد الأنبياء
Hapo shahada tunafanana hapo.
وأشهد أنه سيد الأنبياء
وخاتمهم وخير الخلق أجمعين،
وخاتمهم وخير الخلق أجمعين،
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا
Shahada inaongezeka.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا
ولي الله صلوات الله وسلامه عليه، وأشهد أن فاطمة الزهراء
ولي الله صلوات،
Nyingine
وأشهد أن فاطمة الزهراء
وأبناءها المعصومين
وأبناءها المعصومين
حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين.
حجج الله.
أشهد أن أبا بكر وعمر
أشهد أن أبا بكر وعمر
sikiliza vizuri hapo.
وعثمان وعائشة وحفصة
وعثمان وعائشة وحفصة في النار.
في النار، أبرأ إلى الله
أبرأ إلى الله
وإلى رسوله
وإلى رسوله
من أبي بكر
من أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة
وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وسائر أعداء أهل بيت رسول الله،
وسائر أعداء أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله.
Mmesikia maneno? Maneno yaliyopo hapa, wametangaza shahada kama tulionayo mwanzo. Inshallah tuendelee tupate na aya nyingine moja, tusimame kwenye kipengele hiki ili kesho inshallah tuje tuzisikilize hadithi pamoja na aya moja ambayo ilisema walladhina tabauhum biihsanin. Hatuja rekebisha kwenye kipengele kile kukiweka sawa, wote wakaambiwa radhiyallahu anhum, wale waliowafuatia wao kwa wema. Tutakuja kumalizia inshallah kesho somo hilo. Tukiendelea tuangalie surati Tauba, nayo inasisitiza msisitizo huu huu kwenye aya 20 mpaka 22. Allah anasema walladhina amanu alladhina amanu wa hajaru, wale walioamini na kuhama kutoka Maka kwenda Madina, wajahadu fi sabilillah, wakapigana jihadi katika njia ya Allah, bi amwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao, a'dhamu darajatan inda Allah, hao wana daraja kubwa sana mbele ya Allah.
Wana daraja kubwa sana mbele ya Allah. Abu Bakar kwenye hii yumo hayumo? Umar, Uthman, hao wengine sina haja ya kuwataja kwa sababu wanaosemwa vibaya ndio hawa mmesikia wametajwa. Wametajwa vibaya baya. Ile shahada iliyotajwa pale ilikuwa wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, tunakubaliana. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tunakubaliana. Ndio shahada yetu, si ndio? Ikaja wa ashhadu anna Aliya waliyullah. Hiyo kipindi cha mtume ilikuwa haitolewi shahada hiyo. Kwa hiyo wao wamekuja nayo baada ya mtume kuondoka, si ndio hivyo? Tunawaachia wenyewe. Wa ashhadu anna Fatima az-Zahra wa abnaaha al-ma'sumin, nashuhudia Fatima na watoto wake waliohifadhiwa na Allah. Shahada hii pia ilikuwa haiko kipindi cha mtume, tunawaachia wenyewe, si ndio? Halafu wanasema hivi, hiyo shahada mbaya sasa hiyo wanasema wa ashhadu anna Aba Bakar, nashuhudia Abu Bakar wa Umar na Umar wa Uthman na Uthman wa Aisha wa Hafsa, nashuhudia na Aisha na Hafsa wake za mtume. Anashuhudia nini? Finnar, wako motoni. Shahada hii umeitoa wapi? Ya kuwa unashuhudia wao wako motoni, umeipata wapi? Allah anazungumza wameingia peponi hawa, wewe unashuhudia wako motoni, shahada hii umeipata wapi? Umeelewa eh? Halafu wakatoa shahada nyingine tena. Wakatangaza, wakatoa tangazo. Tangazo lao linasema abrau ila Allah wa ila rasuli, mimi natangaza kwa Allah kwamba najitenga. Natangaza kwa Allah na kwa mtume kwamba mimi najitenga. Najitenga na nani? Na Abu Bakar na Umar na Uthman na Aisha na Hafsa. Natangaza kwa Allah mimi nimejitenga nao hawa. Umeagizwa na nani kufanya kazi hiyo? Tena sio kujitenga nao tu, na wote wale wanaokuwa ni maadui wa Ahli Bait. Unawajua wote maadui wa Ahli Bait kwa mnasaba wa kwao. Manake wote wanaowakubali hawa ni maadui wa Ahli Bait. Manake sote sisi kwao, wao wamejitenga na sisi. Hawatuoni kuwa ni Waislamu, wanajificha tu. Tangazo hilo maana yake ni kwamba wanaowakubali wale kina Abu Bakar na kina Umar na Uthman na Aisha na Hafsa, wale wote ni maadui wa Ahli Bait. Kwa hiyo wao wanatangaza kwa Allah wamejitenga na sisi sote. Leo hii anakuletea kinyama cha mbuzi na nini na nini, unaona mwenzao kweli kweli, hamna lolote. Sifa zao tukizitaja wao wanajulikana, sina haja ya kuambia hao ni kina nani. Sifa zao tu zinawaeleza, mtawajua wenyewe. Hawa wanakwenda kinyume na aya hizi. Allah anasema alladhina amanu, wale walioamini, wahajaru na wakahama, wajahadu fi sabilillahi, wakapigana jihadi katika njia ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao, a'dhamu darajatan inda Allah, wako daraja ya juu sana mbele ya Allah. Kina Abu Bakar wamo hawamo? Umar na Uthman, ya salam. Ali hatuna haja ya kumtaja, ndio anemkubali peke yake. Sawa eh? Ali wanamkubali wao, manake wote kina Ali wamo kwenye sifa hizi, sawa? Lakini wao kwa kuwa wanamkubali hatusemi kitu, tunasema hawa wanawapinga. Tuko vizuri? Ikaendelea, ulaika humul faizuna. Allah anasema hawa ndio waliofaulu. Allah akishatangaza kufaulu, kufaulu kwa Allah ni baada ya kuondoka hapa. Hao wamefaulu. Wamefaulu kufanyaje? Wameingia peponi. Hakuishia hapo. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, anawapa habari njema Allah ya kuwapa rehma zake. Allah anawapa habari njema kwamba nyinyi mmepata rehma zangu. Tuko vizuri? Si hilo tu, waridwan, na mmepata radhi zangu. Allah anasema wajannati lahum, na kuingia kwenye pepo, pepo ni za kwao. Fiha naimun muqim, ndani ya pepo kuna neema za kudumu. Allah anasifia, amekwisha watangazia jannati lahum, pepo ni yao. Khalidina fiha abada, wakae humo milele.
Inna Allaha indahu ajrun adhim, hakika Allah kwake kuna malipo makubwa. Tuishie hapo. Ikiwa kuna maswali kwanza kwa kipengele hiki kwa mujibu wa aya hizi niulizeni. Kesho inshallah somo hili lina kipengele cha pili kitamu sana, msikose. Naam.
Fatima,
Ongeza sauti.
ile Fatima binti Rasulillah, nisikia hapo wao wanasema kwamba Fatima binti Zahra.
Naam. Fatimatu Zahra, hawakusema binti. Az-Zahra ni kumtakasa tu, hilo sio tatizo. Fatimatu Zahra mtaja kwa usafi tu, sio binti. Sasa hiyo anamsifu sifa nzuri safi sana, hata sisi tunamsifu. Jingine? Naam. Yes.
Sasa ikiwa kwamba umesema kuna watu wanashirikiana na hao watu, na kwa ulivyotufupisha tu sisi tushawafahamu ni kina nani, yaani ulivyodokeza tu kwamba kuna watu wanashirikiana na hawa watu, ukasema tu umeshaelewa, si ndio?
Naam.
Sasa ikiwa watu hao wanashirikiana na hao watu na hao watu ni waovu, hao tunaweka katika kundi lipi?
Wewe unazungumza kuhusu hawa watu wanaoshirikiana nao. Unajua mtu kushirikiana na mtu inawezekana yeye hamjui, tusimhukumu. Hata mimi mpaka nikazungumza na nyinyi kwa mujibu wa aya, najua wengi tu hamwajui wakoje. Kuna watu wengi katika Uislamu wanaofikiria hii ni dhehebu la dini. Wanaambiwa hii ni madhhabu tu, ndivyo wanavyodanganywa. Madhhabu katika madhhabu ya Kiislamu unaambiwa Shafi, Hanafi, nani nani na hii. Kwa hiyo unaona kama kweli. Kwa hiyo tukaona hapana, hawa ngoja tukusikilizishe shahada yao inasema hivi. Sasa hili ni dhehebu kweli? Dhehebu la Uislamu hili ambalo linasema Abu Bakar na Aisha na nani finnar ni dhehebu? Kwa hiyo wewe usianze kuwahukumu watu ambao wanashirikiana nao. Wanaoshirikiana nao wewe unatakiwa uwazindue kama ninavyowazindua mimi. We anza kuwahukumu wao ni kina nani. Basi ndio la msingi. Kwa sababu sisi mara nyingi sasa hivi tunaanza kuwekeana bifu ambazo saa nyingine mwenzio hajui kitu. Unamwambia huyu jamaa yuko hivi yuko hivi, huyu sio Muislamu. Mjue kwanza amefahamu hicho unachotaka kumuelewesha. Usimfanyie radi, mueleweshe. Kwa hiyo sisi tusitafute wanaoshirikiana nao. Ndio maana nakwambia watu wanagaiwa nyama, wanagaiwa pesa. Sasa anakuja mwenzio unamsikia anatoa shahada alafu anakugawia hela. Sio mwenzio, unaona mwenzio. Wewe utaona mwenzako. Sawa? Tumekwenda vijijini huko, wako watu wanadiriki kutuambia nyinyi hamje hamtuletee hata chochote, wenzenu kila siku watuletea pesa, mbuzi, nini, nyinyi maneno tu. Sasa mpaka umkinaishe kweli kweli huyo. Anaona sisi hatusaidii chochote, wanaomsaidia ni wale. Mpaka akija akijua madhara yake yule, ndio mtihani. Unakuwa mtihani umeshakuwa mkubwa. Lakini pamoja nayo hatukati tamaa, tukawa kazi yetu ni kuwaelimisha badala ya kuwachukia wale wanaotuambia vile. Wale wana haki ya kusema maskini. Sisi hawatuoni. Hawatuoni kweli, wamekuja kutuona leo tunawapa ile tanbihi ya kuwa hawa hawafai. Wanaona wewe siku zote ulikuwa uko wapi? Mimi mpaka nimeanza kuwa napewa pesa, watoto wangu wanakwenda kusomeshwa, ndio unaniambia hawa hawafai. Anafurahia mtoto wake amechukuliwa kwenda kusomeshwa. Mimi naona ni balaa ile iliyomfikia yeye, anafurahi. Mtoto wangu amekwenda kusomeshwa, yeye ndio anaanza kusema. Inabidi na mimi nimwambie basi na mimi nipe wa pili nikamsomeshe huko. Namchukua, alafu ndo akija kurudi ndo atakuja kuona yupi anafaa. Tuko vizuri eh? Kwa hiyo tusiwekee bifu kwanza wenzetu ambao hawajawajua, tuwaelimishe, ndio jambo la msingi. Naam.
Tunaweza
Swala
Endelee.
la kuoleana imekaje?
Ikiwa mtu kwa mfano we mtu ni mchawi ushamhakiki, kuoleana unaonaje akija kuposa kwako mchawi? Eh? Sasa huyu si zaidi ya mchawi. Ulikuwa hujui, ndio maana nakuelimisha.
Ndio sasa nimejua.
Ukishajua ndio swali linakuja, mchawi ukishamjua anafaa.
Sasa nimejua hapo, nimejua kabla sijamwozesha. Nimeshamwozesha.
Je, kama mchawi ulishamuozesha alafu ukamjua ni mchawi, unafanyaje? Utafanyaje? Utafanya, unamwachia mchawi?
Mtu anafanya matambiko, mshirikina unamjua anafanya matambiko, anapiga ramli na nini na nini, ulikuwa hujui, umemjua huyu jamaa anafanya matambiko kabisa, anakula vibudu. Sasa mtoto wako yuko kwake, umemwozesha, unafanyaje? Unamuondoa, eh? Sasa kwa mchawi umeweza kumuondoa, kwa huyu ambaye zaidi ya mchawi? Basi ndio hilo tu. Usitake lazima aseme Sheikh Kombo. Unatakiwa wewe upewe vigezo. Aliyesema ni Allah. Tumwachie Allah aseme, sio Sheikh Kombo amesema hivi, amesema huyu bwana hata kumuozesha. Wewe umepata vigezo, ndiyo, chukua vigezo hivyo. Kama ni mchawi, mmemuona anakula vibudu kabisa, binti yangu nimemuozesha, nilikuwa sijui, baada ya kujua namwachia? Hapana, nitakwenda kumkinaisha binti hii, sio ndoa. Kwa hiyo na huyo pia kama anamzidi mchawi, wewe utapata majibu, sio mimi. Naam.
Je, tunaweza tukafikia kuwaita makafiri? Tunaweza tukawaita hawa watu makafiri? Na vigezo gani tunaweza kutumia kuwaita wao makafiri kama shahada zao za kwanza zinaendana na za kwetu?
Kwani shahada ni maneno. Shahada inataka matendo, ithibitishwe na matendo. Sawa? Na miongoni mwa matendo ni Qur'ani ikiwa inasema hivi, mtu anaipinga anakwenda hivi. Mtu akiipinga Qur'ani wazi wazi, wewe unamhukumu vipi wewe? Qur'ani wazi wazi. Mimi ndio maana nikawa nimesoma aya, nimezisoma aya ikiwa labda hujazielewa kwanza zirudie nyumbani. Ukija ukiona umezielewa alafu kuna mtu anazipinga kabisa, hiyo usitake mimi nikupe majibu. Aya inapingwa wazi wazi, umeshaielewa, unatoa hukumu gani wewe? Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi alisema hivi, ukimuona mtu anajaribu kumsema vibaya sahaba wa Mtume, mtuhumu kwenye Uislamu wake, mtuhumu. Umeona sura eh? Naanza kumtuhumu. Wewe kweli unaweza kumsema Abu Bakar ni Siddiq wewe? Unanitia wasiwasi. Aya inamzungumza idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wewe unasema sahibi sio lazima awe sahibi, unamkataa kabisa. Akasema mtuhumu kwenye Uislamu wake. Imamu Ahmad anasema hivi. Umepata picha? Haya. La mwisho.
Sheikh, mimi nilikuwa nataka kufahamu hapa, umetukinaisha juu ya dalili ya Qur'an juu ya maswahaba wa Mtume Allah alivyowaridhia na mpaka jinsi walivyokuwa na Mtume, Allah akawaahidi pepo. Sasa mimi nilikuwa nataka kufahamu hao wenzetu hao wa upande wa pili, ina maana wao wanatumia Qur'ani hii si ambayo ndio tunaoisoma? Labda wakifika katika vipengele kama hivyo Allah alivyowaridhia maswahaba, na wao wanasomaje pale? Wanaruka au labda
Wao wanasema wanao maswahaba, wakitajwa hapa watawataja wale maswahaba wa kwao rasmi, wale watatu, wanne, watano, sita, hao tu. Hao wengine wote wamertadi. Wanayo namna ya kutafsiri hii na nyingine, wanayo na nyingine ambayo kuna aya zimezungumzwa, wanasema humu azimo, na wana vitabu vyao wakifasiri, wakikueleza falsafa yao iko hivi. Wanasema Mungu ambaye mtume wake ni Muhammadi na khalifa wake atakuwa ni Abubakari, khalifa wake wa kwanza, Mungu huyo si hatumtambui. Maneno kama hayo unaonaje? Kuna vitu vingi, sio mambo madogo madogo. Mungu ambaye atakuwa Muhammad ndio mtume wake, alafu khalifa wake wa kwanza ni Abubakar, wanasema Mungu huyo si hatumuelewi wewe. Sisi Mungu tunayemtambua ni Mungu ambaye mtume wake ni Muhammad na khalifa wake wa kwanza ni Ali. Ndio Mungu tunayemtambua sisi. Ni mwenzako, ni madhhabu hayo. Kuwa makini. Kwa hiyo wanao maswahaba, sio kama hawana. Kuna bwana mmoja alisimamishwa hadharani akaambiwa, wewe bwana, tunasikia wewe unatukana maswahaba. Simtaji, lakini watu wameshamuona kwenye mitandao. Tunasikia wewe unatukana maswahaba. Akasema sisi hatutukani maswahaba, sisi tunawasema vizuri maswahaba, maswahaba wetu sisi. Akaanza kuwataja, alimkubali Ali, hawa ni maswahaba, Hassan ni maswahaba, Hussein ni maswahaba, tunawasema vizuri. Hakusema kwamba masuala ya Abubakar na hayo hataki kutaja mbele ya watu. Kuna kitu anachokiita takia.
Takia ni uongo fulani hivi wa kuficha ficha mambo mpaka pale atakapopatia. Wako tayari kusema uongo hata miaka 40. Anakukamata tu, anakutafuta tu, atapiga uongo uongo na mpaka siku anakushika. Mtume kwenye uongo alipoulizwa ayakunu almu'minu kadhaban, akasema la. Kwenye ubakhili Mtume alikubali, aliambiwa ayakunu almu'minu jabanan, muumini anaweza kuwa muoga? Akasema naam, inawezekana. Bado akawa ni muumini lakini muoga muoga, japo haipendezi. Ayakunu almu'minu bakhilan, muumini anaweza kuwa bakhil? Akasema naam, ndio. Yani japo ubakhili haupendezi, lakini bado mtu anaweza kuwa muumini. Alipoambiwa ayakunu almu'minu kadhaban, muumini anaweza kuwa muongo? Akasema la. Sasa wajamaa wanatumia hiyo takia, uongo mwingi, kila kitu anakitumia uongo uongo uongo, kwa sababu ya wanaoita takia. Ni sehemu moja katika nembo yao kubwa tu ya dini. Mambo gani? Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.